Swala la Hassan Mwakinyo huko, inasemekana kuna ndugu ya watu huko kamchakizia mambo akampiga nini kama bondia mwenzio. Wewe swala ulipokeaje?
Nani huyo?
Mwakinyo.
Ah, Mwakinyo sifahamu.
Tuzungumze kidogo ndugu yangu.
Yaani ushalipuka.
Kidogo tuzungumze.
Yaani ukashalipuka moja kwa moja.
Nitaka nione utajibu nini. Nataka nione utajibu nini, utaitikia au la? Ungeitikia angesema Mandonga kavaa ya mchongo. Nasema Mandonga kavaa, kaka inakuwaje?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Ya, iko poa.
Bana, hili swala wewe umelichukulia kwa upande gani baada ya mchezo huu kuahirishwa?
Ah, tunamshukuru Bwana Mwenyezi Mungu kwa kuomba amani itawale na amani imetawala.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu kwa jambo lingine tena pia vile vile. Ukiangalia kwamba leo watani wa jadi walikuwa wanakutana leo hapa. Hii dabi ya Kariakoo katika wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Young African. Lakini leo mwisho wa siku kwamba mchezo umeahirishwa, lakini hatuwezi kulalamika sana na hatuwezi kuhuzunika kwa sababu sisi sio wachambuzi wa mpira na sisi sio waamuzi wa mpira. Ila tunachosema tu, kwa maana tunachosema kwamba leo burudani imeharibika na kwa nini kuvunjika kwa burudani, ina maana kuna kamati ambazo zilokaa, uongozi wa TFF wamekaa wameangalia mapungufu yako wapi, ndio maana leo soka likawa hakuna.
Mandonga, inasemekana nyie Young Africans ndio chanzo.
Chanzo kikubwa kwanza ninachosema, kwa sababu amani ya taifa imetawala. Dar es Salaam na Young Africa sio chanzo. Chanzo kama tukijua leo tumeweza kukusanyika hapa ndani ya taifa kuja kuangalia burudani ya mchezo wa mpira. Mandonga Mtukazi ametoka Morogoro na usafiri wangu, nimekuja kuangalia michuano ya Dar es Salaam na Young Africa, kwamba ile ngumi ya Kaniki leo Simba anapigwaje na hiyo ngumi.
Ndio. Ambayo wameikwepa ngumi ya Kaniki.
Ya, sasa Simba amekimbia ngumi ya Kaniki. Ngumi ya Kaniki ni ngumi ambayo kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana.
Ndio.
Sasa wajue kabisa Simba hata kama amekimbia, ngumi ya Kaniki iko pale pale.
Watakutana nayo
E bwana, nasema hivi, kwa tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. E bwana, Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu mitano tena tunampa rais wetu kwa burudani hii ya leo, kutokana na amani imetawala na tunaamini kabisa Simba tutamfunga tena hapa pa taifa.
siku yoyote ambayo itapangwa ile.
Yaani bila shida yoyote, tunasubiri waamuzi tu waliokaa, viongozi TFF waweze tu kukaa wamalize, alafu kisha tuangalie nini kinaendelea.
Mandonga bana, kuna kidogo nataka tutoke kwenye mpira hapo kidogo, tuzungumze masuala mengine. Kuna ile swala la Hassan Mwakinyo huko, inasemekana kuna ndugu ya watu huko kamchakizia mambo akampiga nini kama bondia mwenzio. Wewe swala ulipokeaje?
Nani huyo?
Mwakinyo.
Ah, Mwakinyo simfahamu.
Mwakinyo mfahamu.
Simfahamu Mwakinyo.
Shukrani sana Mandonga. Bana, Mandonga kachomoa. Tuzungumze kidogo ndugu yangu.
Yaani ushalipuka.
Kidogo tuzungumze.
Yaani ukashalipuka moja kwa moja.
Nitaka nione utajibu nini. Nataka nione utajibu nini, utaitikia au la? Ungeitikia angesema Mandonga kavaa ya mchongo. Nasema Mandonga kavaa, kaka inakuwaje?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Ya, iko poa.
Bana, hili swala wewe umelichukulia kwa upande gani baada ya mchezo huu kuahirishwa?
Ah, tunamshukuru Bwana Mwenyezi Mungu kwa kuomba amani itawale na amani imetawala.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu kwa jambo lingine tena pia vile vile. Ukiangalia kwamba leo watani wa jadi walikuwa wanakutana leo hapa. Hii dabi ya Kariakoo katika wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam na Young African.
Ndio.
Lakini leo mwisho wa siku kwamba mchezo umeahirishwa, lakini hatuwezi kulalamika sana na hatuwezi kuhuzunika kwa sababu sisi sio wachambuzi wa mpira na sisi sio waamuzi wa mpira. Ila tunachosema tu, kwa maana tunachosema kwamba leo burudani imeharibika na kwa nini kuvunjika kwa burudani, ina maana kuna kamati ambazo zilokaa, uongozi wa TFF wamekaa wameangalia mapungufu yako wapi, ndio maana leo soka likawa hakuna.
Mandonga, inasemekana nyie Young Africans ndio chanzo.
Chanzo kikubwa kwanza ninachosema, kwa sababu amani ya taifa imetawala. Dar es Salaam na Young Africa sio chanzo. Chanzo kama tukijua leo tumeweza kukusanyika hapa ndani ya taifa kuja kuangalia burudani ya mchezo wa mpira. Mandonga Mtukazi ametoka Morogoro na usafiri wangu, nimekuja kuangalia michuano ya Dar es Salaam na Young Africa, kwamba ile ngumi ya Kaniki leo Simba anapigwaje na hiyo ngumi.
Ndio. Ambayo wameikwepa ngumi ya Kaniki.
Ya, sasa Simba amekimbia ngumi ya Kaniki. Ngumi ya Kaniki ni ngumi ambayo kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana.
Ndio.
Sasa wajue kabisa Simba hata kama amekimbia, ngumi ya Kaniki iko pale pale.
Watakutana nayo
E bwana, nasema hivi, Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Bwana Mwenyezi Mungu ambariki rais wetu mitano tena. Tunampa rais wetu kwa burudani hii ya leo kutokana na amani imetawala na tunaamini kabisa Simba tutamfunga tena hapa pa Taifa.
Siku yoyote ambayo itapangwa ile.
Yaani bila shida yoyote tunasubiri waamuzi tu waliokaa viongozi TFF waweze tu kukaa wamalize, alafu kisha tuangalie nini kinaendelea.
Mandonga bana, kuna kidogo nataka tutoke kwenye mpira hapo kidogo tuzungumze masuala mengine. Kuna ile swala la Hassan Mwakinyo huko. Inasemekana kuna ndugu ya watu huko kamshakizia mambo akampiga.